إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Ndugu zangu watizamaji, leo tuna kitabu Riyadhu Salihina, kina hadithi nyingi takriban 2000, kitabu cha Sheikh Yahya almaarufu Imamu Nawawi Muhammad Zakaria Yahya. Ni kitabu kimekusanya historia za aulia Allah wengi tu, na hivi sasa Mwenyezi Mungu akijalia, ikibidi tutasoma hayatu sahaba, maisha ya sahaba wa Bwana Mtume. Abdullah bin Mas'ud anasema kaanna Allaha aradha qulubil ibad fakhtara qalbu Muhammadin lirisalatihi. Mwenyezi Mungu katika alami al-arwah, ulimwengu wa roho, alizitizama roho zote alizoziumba, akaona roho moja njema na akaichagua, akasema hii ndo itakuwa roho ya mtume wangu Muhammad kipenzi. Na mwenyewe alikwisha kumwambia walaqad ittakhadtuka habiba, ama mimi nimekufanya wewe kipenzi. Lakini akatizama tena, fakhtara qalbu ashabu Muhammad, akachagua nyoyo za rafiki zake na wasaidizi wake na jamaa zake Mtume Muhammad, na idadi yao ilikuwa 124,000 sahaba, ilikuwa 124,000 sawa bin sawia kama idadi ya mitume. In tuti'uhum tahtadu, ikiwa mtawatii mtawaiga nyendo zao, kwa kweli mtaongoka. Leo katika babu tauba tumtizame sahaba mshairi fasaha anaitwa Ka'b bin Malik. Twende pamoja. Wa an Abdillah bin Ka'b bin Malik wa kana qa'idata Ka'b radiyallahu anhu min banihi hina amiya qala sami'tu Ka'b bin Malik radiyallahu anhu yuhaddithu bihadithihi hina takhallafa an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi ghazwati Tabuk. Qala Ka'b lama takhallafa an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi ghazwatin ghazaha qat illa fi ghazwati Tabuk. Kutoka kwa Abdullah bin Ka'ab ibn Malik, na huyu alikuwa kaida Ka'ab, akimwongoza Ka'ab. Min banihi, ni katika wanaye huyu Abdullah ibn Ka'ab. Ka'ab bin Malik alikuwa na mtoto anaitwa Abdullah, na huyu Abdullah ndo rawi alhadithi ya leo tunaoisoma. Anasema alikuwa kaida Ka'ab, akimwongoza baba yake Ka'ab.
Hina amia, kile kipindi alipopata upofu. Sahaba huyu mwisho wa uhai wake alipata kuwa mpofu. Kwa hiyo yule anayemshikia fimbo asoona akamuongoza anaitwa kaida. Kwa hiyo huyu ndo alikuwa akimuongoza. Ni mtihani kukosa macho, lakini iko hadithi ya Bwana Mtume aloisimulia Imamu Muslim, anasema katika hadithi Qudus, hadithi Qudus maneno matukufu ya Allah, anasema idha btalaitu abdi bihabibataihi, yani ainain, nitakapompa mtihani na nikamjaribu mja wangu bihabibataihi, kwa kumchukulia vipenzi vyake viwili. Imamu Muslim akasema yani ainain, kilichokusudiwa hapo macho mawili. Fasabara wahtasaba, akafanya subra na akataraji kulipwa kheri na Allah. Miongoni mwa subra si kwa sababu kawa mpofu wa macho kuzunguka kila pahala kuomba. Hii inaitwa kathiratul lanina, inaitwa kulalamika, na ni sehemu ya kumshtakia Allah kana kwamba kakuonea. Wako watu wanapatwa na mitihani kama hii, lakini abadan aslan hawaombi. Kwa hiyo ikizidi basi angalau lisaili wal mahrum, lakini hasa akawa mtu na subira. Sio subira ule mtihani umekuwa kipaji kila pahala uombe tu, na kuna watu wanapenda maisha hayo, wengine ni mtihani, mwingine ana hali mbaya, lakini si kwamba ukipata upofu ndo milango ya riziki imefungwa mpaka uombe. So kuomba ni kubaya, ukiomba utafufuliwa, huna nyama ya usoni. Kwa hiyo kuomba mutlaqun ni haram, makosa. Kwa hiyo akiwa na subra na akitaraji Mungu atamlipa mtihani huu, Allah yuasema awadtuhum aljanna, kwa sababu ya macho mawili hayo atamuingiza peponi, miidamu anasali na anatenda khairati mbalimbali. Anasema nimemsikia Ka'ab mwana wa Malik akisimulia kwa simulizi yake kipindi alivyokhilifu, alivyoacha kumfuata Mtume katika vita vya Tabuk. Vita vya Tabuk hivi ni vita vilimtia matata Ka'ab, japokuwa ndani yake hakukuwa na mapigano katika vita hivi. Na vita vya Tabuk ni vita vina historia, ni vita ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Nabii Allahi Saleh aliishi kijiji kinaitwa Hijri, kimesimuliwa ndani ya Qur'an, Suratu Hijr, masafatan baina Hijaz wa Tabuk, ndo unakuta kijiji kinaitwa Hijr. Alifunga Mtume safari hii wa man ma'ahu min as-sahaba, kiwa na sahaba zake, wakakuta kile kisima cha Nabii Allahi Saleh ambacho watu waliangamizwa, chanzo ni kisima kile. Kilileta chuki, ugomvi kati ya watu na Mola wao. Masahaba walihitaji kuchota maji. Mtume aliwakemea wamwage maji na hata vyungu walivyochotea wavunje, kwa sababu mtafurahia vipi kuchukua maji yake sehemu ambayo ilishawahi kushuka hasira na ghadhabu za Allah. Huu ni unyenyekevu wa hofu ya Allah ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akipita pahala ambapo palishuka makemeo ya Allah, basi akikosa raha Mtume. Hata upepo mkali ukivuma, alikuwa Mtume hukosa raha, huhisi pengine ni kiyama. Na hata kila Ijumaa, kwa sababu kuna adilla nyingi, pengine kiyama kikaja Ijumaa, lakini pia Mtume hata siku za Ijumaa akisoma Suratu Dahari, zile sura za kumaanisha matukio makubwa kutokea ndani yake.
Kutoka pale Hijazi mpaka Tabuk kuna kilomita 300. Sasa Ka'b anasema katika vita hivi yeye hakwenda. Kwa nini hakwenda? Ilikuwaje? Chanzo ni nini? Hebu tuendelee. Anasema sikuwahi kumkhilifu Mtume sallallahu alaihi wasallam vita vyovyote, inshallah khairi alivyovipigana. Sikuwahi kubaki nyuma ya Mtume vita vyovyote vile alivyopigana hata siku moja, ila nilimkhilifu tu vita vya Tabuk. Kwa hiyo huyu bwana Mtume kwa sababu alipigana vita 27, kwa hiyo Ka'ab vita 26 alikwenda ndani yake. Hawa watu walikuwa hawabaki nyuma kuitetea dini. Khalid ibn al-Walid alipokuwa anakufa kitandani alilia sana, akisema ya Rab, nimepigana vita kadri ya 250 kwa ajili ya Uislamu. Kwa nini usingeniua huko huko, unaniua nyumbani? Mimi na wewe hata kusema tu kuhusiana na dini pia nalo linatushinda. Tufungueni midomo kusababisha huu umma kurehemewa. Kwa hiyo anasema vita vya Tabuk, na baadhi wanasema mpaka ikaja Tabuk pia vilikuwa vina tabu nyingi hivi vita. Ghaira anni qad takhallaftu fi ghazwati Badr wa lam yu'tab ahadun takhallafa anhu inma kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wal muslimuna yuriduna 'ira Quraish hatta jamaa Allahu ta'ala bainahum wa baina aduwwihim ala ghairi mi'ad. ولقد شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة العقبة حين تواثقنا على الإسلام وما أحب أن لي بها مشهد بدر وإن كانت بدر أذكر في الناس منها. Anasema lakini pia mimi nilishawahi kukhilifu vita vya Badri. Mwanzo anasema sijawahi kubaki nyuma ya mtume akienda vitani, mguu wake mguu wangu, ila vita vya Tabuku tu, hapo ndo nilikhilifu. Lakini pia hata vita vya Badri. Kwa hiyo huyu alipigana vita na mtume 26. Vita vya Badri sikuenda. Kwa nini sikuenda? Walam yuatab ahad. Itab ni lawama, hajalaumiwa yoyote ambaye asingeenda. Ilikuwa ni vita vya khiari, ilikuwa ni vita vya khiari. Mnafuatisha maneno, lakini ilikuwa ni vita vya khiari kwa sababu ulipita msafara wa Abu Sufyan na Mtume akawaambia Waislamu, anayetaka kukomboa mali zake alodhulumiwa na serikali ya Maka, fursa ndio hii. Kwa hiyo fulani kum, fulani kum. Na sahaba walikuwa 314 tu walopigana Badri katika sahaba 124,000. Hata katika Khulafai Rashidin, Uthman ibn Affan, mkewe Ruqayya binti Rasulillah, alikuwa mgonjwa, hajaenda, hakuwa Badri. Sayyidina Uthman alitamani mtoto wa Sayyidina Umar, Abdullah bin Umar, awe Badri, lakini pia na yeye vile vile alizuiliwa Abdullah, kwa sababu alikuwa ni mdogo, miaka 11 na chini yake. Sasa Kaabu anasema hivi vilikuwa havina lawama, ndio maana sikuhesabia kwamba nimemkhilifu Mtume. Hakika alitoka Mtume na Waislamu wanaulenga msafara wa Makuraishi mpaka akawakusanya Mwenyezi Mungu wao na maadui zao pasi na mipango ya kukutana kivita. Ni kisa kirefu sana kuhusiana na vita vya Badri, na hivi vita viliitwa Furqan. Viliitwaje?
Furqan. Hata kule Ilala kuna Masjidi El-Furqan. Unajua maana ya Furqan? Ndio vilipambanua haki na batili. Furqan. Walitambua kwa kifupi Bwana Mtume anaufuatilia msafara wao. Abu Sufiani aliupindisha kidogo msafara. Watu wa Maka wakaambiwa basi mali zenu zishapona. Watu wasema basi kama tunachotaka ni mali bwana, hatutaki hasara, watoto wafe njaa, kama mambo yashakwisha tusitafute makubwa na turudini nyuma. Lakini alikuwepo mtu mmoja anaitwa Abul Hikma Ammar ibn Hisham maarufu Abu Jahal. Huyu aliitwa baba wa hekima. Kwa nini aliitwa baba wa hekima? Hana hekima yoyote isipokuwa hekima zake, ana uwezo yule mtu ambaye hataki kwenda vitani kupigana na Mtume, basi alikuwa ana njia ya kumkomvisi, akamshawishi mpaka akamuadvise, akashaurika, wakaenda kutekeleza dhambi hiyo, hata uwe na msimamo kiasi gani. Mara nyingine makafiri waona antapata nini kugombana tu. Pia akaitwa hekima kwa sababu ukihitaji ukorofi wowote, matusi yoyote, ufedhuli wowote wa kumuudhi Mtume, kachukue kwake, atakufundisha. Abul Hakam, baba wa hekima. Mtu alikuwa akiambiwa fulani bwana Abu Jahali hataki enda vitani, basi akisema mpelekeni cheteso kile cha udi na aludi na makaa ya moto, mkifika mpeni, mwambie Abu Jahali asema, Amru asema, jifukize unukie udi vizuri, wanaume tunaenda vita, tukirudi tukukuteni mmependeza. Kwani mimi mwanamke naenda vitani, mtu atatoka tu. Alikuwa mkorofi sana huyu bwana. Kana ra'yuhu masmu'un, rai yake kwa kweli ilikuwa inasikilizwa sana, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtamania sana Abu Jahal, alikuwa akimtamania sana Abu Jahali na Umar kusilimu. Allah, Lailatul Khamisi ila aljumaa, usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa, Mtume alitenga dua maalum ya kuombea asadain, simba wawili wasilimu, na huyu ni Amr bin Hisham wa Umar ibn al-Khattab. Abu Jahali na Umar hawa ni simba. Na Mtume akasema, ya Rabbi, ukiwapa Uislamu hawa watu wote watasilimu, hasa huyu Abu Jahali na huyu Umar na huyu Umar. Mmoja akapiga kelele kusikia dua ya Mtume, ya Rasulallah, ya Rasulallah. Ambia, wama laki, una nini wewe? Ambia, wallahi bora huyo Abu Jahal kidogo ni mjanja, ni mwerevu, lakini Omari unamwombea dua asilimu. Wallahi lan yuslima Umar hata yuslima khimarul Khattab. Ama Umar hawezi kusilimu hata labda wakianza punda wa baba yake mzee Khattab, maana walikuwa na punda wengi, wale punda wakitamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, basi na Umar naye atakuwa Muislamu sasa hivi. Lakini Umar katika dua hiyo Mtume alikesha msikitini na Umar naye akaingia msikitini, akamkuta Mtume Muhammad anasoma, nafikiri ilikuwa surati Qalam, katika hizi sura ndogo hizi, naam, kutoka Mujadila mpaka Mulk, sura hizo. Umar akamkuta Mtume anasoma. Umar yuko nyuma ya Mtume, Mtume hajamuona Umar. Umar akasema, kumbe Muhammad usiku kazi yake ndo hii, anajihifadhisha maneno ya washairi, alafu asubuhi anatuambia ni maneno ya Mungu. Mtume hajamuona Umar. Mtume akaendelea, wama huwa biqauli sha'irin qalilan ma tu'minun.
Sio maneno ya shuara ya waimbaji machache mnayoyaamini. Umar akasema kama sio maneno ya mashairi, ni yale makuhani wale waganga wale, nao wana maneno wale waganga, sijui maneno yanatoka wapi huko. Mtume hajamuona Umar, kaongeza haya, wala biqauli kahinin qalilan ma tadhakkarun. Kitu cha juu kwa juu hicho, kajibiwa juu kwa juu, wala si maneno ya makuhani, mnaokumbuka ni machache. Akasema sasa, kama si maneno ya waimbaji wa shairi wasanii, wala si maneno ya makuhani, basi haya maneno yake Muhammad. Mtume akaongeza haya, tanzilun min rabbil alamin. Haya ni maneno yameteremshwa na mlezi wa ulimwengu mzima. Kisha Mtume akaongeza nahi, onyo, zajra, walau takawwala alaina ba'd alaqawil la akhadhnahu bilyamin thumma laqata'nahu minhu alwatin. Angebadilisha baadhi ya sentensi, tungemchukua kuliani mwake tukautafuta mshipa mkubwa wa moyo wa Muhammad tukamuua, si yake Mtume Muhammad. Omar mwenyewe anasema tokea usiku ule nafsi yangu ikaanza kulainika, ikautaka Uislamu. Na kesho baada ya kumpiga dada yangu Khababu bin Aratu akiwasomesha, amejificha chini, nilivyosilimu make dadangu alinikemea, aliingia akamkuta dada yake anasoma Surat Maryam, kaf ha ya ain sad. Omar kuingia akampiga dada yake na shemeji yake mpaka dada yake akawa anatoa damu. Khababu ndo alileta taalimu hiyo, akajificha mvunguni. Na sababu ya kuja kwa dada yake huyo Umar, alikuwa ameshika panga siku hiyo, anaenda kumuua Mtume Muhammad, kwamba leo nimemuazimia hasa. Umar alimuazimia Mtume kumuua, naenda kumuua Mtume. Njiani akakutana na mjomba wake Mtume Muhammad, Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu. Baadhi ya watu wanasema kaburi lake li China, si kweli. Kaab amezikwa Maka, amezikwa Maka na Mtume alimthibitishia utafia Maka. Na baada ya kifo cha Mtume aliishi miaka 70 akapigana vita vya Qadisia, alizikwa sawa na Khawla radhiyallahu ta'ala anhuma, walifia pale na kaburi lake liko. Hata mkewe mkubwa Mtume Khadija binti Khuwailid sio muhajira, alifia naye pale. Wakati anakutana na Saad, Saad anamuuliza Umar, ila aina ya ibn Khattab, unaenda wapi na panga hilo? Asema naenda kwa mpwa wako Muhammad, naenda kumuua. Liannahu yashtumu alihatina, anaishtumu, anatukana miungu yetu. Ala man tashtamani anta wa fulana wa fulana, umekuwaje we mpaka ututukane sisi? We ni kama nani? Wewe ni nani mpaka ututukane? Fa anta kaman, ni nani wewe? Kwa hiyo naenda kumuua Mtume. Saadi kumtetea Mtume akamwambia, wewe Umar, ataktula rajulan an yaqula rabbi Allah, utaka kumuua mtu kwa sababu katangaza Mungu wake ni Allah, nawe tangaza wako. Akasema inaonekana na wewe Saad umeiacha dini ya babu zako na baba zako. Tashtumu imanik, taktumu imani, unaficha imani yako, we ni Muislamu, nitakushughulikia. Saadi akasema tushughulikiane, lakini Unawezaje kutoa kibanzi katika jicho la mwenzio na wewe mwenyewe una boriti? Umar, esh taksud, unakusudia nini kuniambia hivyo? Ambia unataka kuniua mimi ukamuue Muhammad. Kwa nini usiende kumuua kwanza dada yako na shemeji yako ameshasilimu? Akaingiza panga yake kwenye ala, ambia ngoja nkaanze kwanza na hao. Kweli anakuta Suratu Maryam inasomwa, wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya. Akaingia akavunja mlango kwa nguvu zake Umar. Khabbab bin Aratu, yule ambaye siku moja Khabbab, kuna kiti kiko kwa Umar ofisini kwake, kuna kiti cha khalifa na waziri waziri au vipi? Siku nyingine hii inaitwa tahammulu shadaid fillah. Ndio maana nasema tupiteni na hayati sahaba insha Allah, nyie mtapata faida na watu watapata faida. Siha ya dini ni history, sira, tubugie kutubu siari, historia. Kuna mlango wa tahammal Khababu bin Aratu shadaid fillah. Kuna kiti kwa Umar, kile kiti kwa Amiri al-Mu'minin Umar kimewekwa, akaja Khababu bin Aratu kukikalia. Umar kuingia akakasirika sana, akasema, alokuambia ukae hapa we ni nani? Hakuna mwenye haki kukukalia kiti hiki isipokuwa mtu mmoja tu, Bilal bin Rabah. Kwa mateso aliyoyapata, hiki nimekiweka kwa watu walioteseka katika hii dini, heshima yao watakaa hapa Ikulu. Akasema Khabbab, ma huwa bihaqi minni, ama huyo Bilali ana haki gani kuliko mimi? Ambia Bilali kaekewa jiwe, kaadhibiwa, anaambiwa sema ahad, sema Lata na Uzza, yeye anasema ahad ahad, kwa sababu miungu kipindi kile ni mingi, basi yeye alikuwa akisema tu mmoja mmoja, ndo baadaye watu wakaitwa muwahidin. Muwahidin hao watu wa ahad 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 ahad. Naam, ana haki gani kuliko mimi? Na mimi nina haki, kwa sababu mimi nilikuwa nikichukuliwa lile jangwa la Maka, naekewa jiwe mimi kifuani, alafu naburuzwa, nachunika mgongo, halafu yanachukuliwa makaa ya moto. Yakishachukuliwa yale makaa ya moto yanawashwa, halafu mimi nawekwa juu ya yale makaa ya moto, mgongo wangu unaanza kuungua mpaka yanatoka mafuta kutoka mgongo wangu mpaka yanauzima ule moto. Mateso niliyoyapata, na hapo na atsh waljua hata la astati an ajlis wala adri ma aqulu, mpaka kukaa nashindwa, mpaka natokwa na akili, sielewi ninachokifanya kwa adhabu, min shiddati ladhab. Akaufungua mgongo wake kuuona Amiri lmuminin Umar analia, akasema wewe ndo mwenye haki kumbe kuliko hata Bilal bin Rabah. Hal udhita fillah, ushapata kuudhishwa wewe kwa ajili ya Mungu? Akaenda Umar akampiga dada yake usoni, damu zinamtoka mpaka zile karatasi zikadondoka za Suratu Maryam, zilikuwa sahaifi, Qur'ani ilikuwa kwenye ngome, kwenye ngozi ikadondoka, au magome ya miti. Omari kumpiga sana shemeji yake na dada yake, dada yake akazidi, Omari, hata utuue sisi hatui kafiri kama wewe. Fahkum anta qadhi innama taqdhi fi hayati dunya, tuhukumu, we ni hakimu katika maisha ya kidunia, lakini sisi hatuwezi kumaasi Mungu wala kurudi nyuma. Akimtizama dada yake na damu zinamtoka, Omari akajisikia huruma. Ile kujisikia huruma, akamwambia dada yake, hebu hicho ulichokuwa ukikisoma. Dada akaambia, la, innaka riksun, mchafu wewe, huwezi kugusa, acha Umar.
Najisi mkubwa wewe. Omar akasema basi wacha nikaoge mpate kuzishika hizi karatasi. Alivyozishika akasoma Suratu Maryam, ikamwathiri, akaanza kutoa machozi kama alivyokuwa mfalme Najashi alaihi salam. Basi akatokwa na machozi Omar, kisha akasema fa aina Muhammad, yuko wapi Muhammad? Akasema wa nini Muhammad wewe? Ambia nataka nikasilimu. Khababu yuko huko mvunguni, alitoka mbio, hey, takbir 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 Umar. Na wewe ulijificha mzee. Hiyo ni dua ya Mtume Muhammad. Mtume jana Alhamisi aliomba Allahumma hidi amrain, Allahumma hidi amrain, Allahumma hidi amrain. Mungu wape Uislamu hawa Umari wawili, Amr bin Hisham na Umar bin al-Khattab. Dua hii imekuchagua wewe, nikusindikize? Ambia wacha niende peke yangu. Umar akaenda mpaka kwa Mtume Muhammad. Alivyogonga mlango, sahaba wote wakajificha, akabakia Asadu Rasulillah Hamza ibn Abdul Muttalib ibn Abi Talib ibn Hashim ibn A ibn A Qurashiyan. Hamza akasimama kama komando. Omar akaingia na panga lake, na Hamza akamwambia Omar, Omar ye, karibu Omar, kama umekuja kusilimu ahlan wa sahlan wa marhaba, lakini kama umekuja kufanya fujo, wallahi namwapia Mwenyezi Mungu ambaye roho yangu iko mikononi mwake, Omar, sichomoi upanga wangu, nitakuua kwa hilo panga lako na kunyang'anya hilo hilo na kuua sasa hivi, wallahi namwapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume naye akamwambia, ya ibn Khattab, wewe mtoto wa Khattabi, utaacha lini kuuchukia Uislamu wewe? Omar akasema, ya Rasulullah, msiniseme sana, mimi nimekuja kusilimu ya Rasulullah, nimekuja silimu. Na wakati watu walimwambia mpaka punda wasilimu, wakamkatia tamaa. Akasilimu mwaka wa 5, yeye na Hamza walisilimu mwaka mmoja. Fa'azza Allahu alislam bisababihima, hapo Mwenyezi Mungu akautia nguvu Uislamu kwa kusilimu wawili hawa. Naam. Sasa Abu Jahal yeye hakuweza kusilimu kwa taufiki ya Allah. Ndio Mtume angesema angesilimu huyu jamaa kwa sababu alikuwa ana ushawishi. Watu wakamwambia tustake makubwa na turudini. Yeye akasema la, yalla nakhruj nughanni al-aswat wa nashrab al-khumur, twendeni tukanywe pombe hatari, pombe zake hapo Badri, afu tupige mziki tucheze, wanawake wakatike hapo Badri, alafu tuchinje idadi kubwa ya ngamia ili Muhammad ajue mabwana wakubwa wamefika, kwa sababu siku nyingine atakuja kusumbua misafara yetu, twende tukamalizane naye hapo, mimi ndo ninapopataka hapo. Mtume amekaa pale anasubiri msafara wa mali, kama alivyotuambia ndugu yetu Kaab, hatta jamaa Allahu ta'ala bainahum wa baina aduwihim ala ghairi mi'ad, akawakusanya wao na maadui zao hawa bila ahadi ya kupangwa. Miujiza. Makafiri walikuwa 1000 kasoro, Waislamu walikuwa ngapi? 314 au na 13, alhasiri 300 na kidogo. Wanawala hawa. Halafu hawa wana silaha, sahaba hawana kitu, sahaba hawana kitu. Abu Jahal akatokea akaambia Muhammad, yale unaojitahadharisha nayo, laqad hadharuka alyawm, leo yamekufika, leo nakumaliza maliza, leo namaliza Waislamu wote. Na Mtume alilia akasema, nisikilizeni jamani, nisikilizeni vizuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam Akalia mpaka yale machozi yake akaroesha damu, asema ya Rabbi, hawa usipowanusuru hawa hutoabudiwa tena katika ardhi. Nimewapata kwa shida, nitapata wapi wengine? Nitapata wapi wengine? Ya Allah. Kila akiomba dua shalali yake kitambaa kinadondoka chini, Abubakar anakiweka, anaomba tena kina mpaka Abubakar ni Siddiq asema wallahi ya Rasulullah, wallahi Mungu kesha kukubalia dua yako, ili kundi tutalila. Idh ya'idukumullahu taifatain, Mungu alikupeni ahadi ya moja kati ya makundi mawili kwamba moja mtalila. Na wenyewe walikuwa wanatamani kundi la mali ndo watalipata, limekuja kundi la silaha. Mtume anaomba, lakini alienda na muhajirina wachache, yani katika wale 313. Mtume tena ile kuweka ahadi kuwapiganisha watu wa Madina vita, hilo hakuwahi kuwafikiria, ni wapya wageni katika dini. Sasa huku watu wa Maka ni wachache sana, ni wachache sana. Sasa Mtume akawa anaona haya na aibu kuwaambia watu wa Madina, jamani, ikitokea vita mtusaidie. Angalia haya ya bwana Mtume wenyewe sema shaddul haya min alkhadrai fi hidriha, alikuwa na aibu kuliko mwanamke mwari bwana Mtume Muhammad. Yani mimi naona aibu watu nyie wa Kiwalani na watu wa Pugu kukupeni kazi moja mfano wake. Mtume anaona haya. Ndio maana katika vita vya Muraisi ilitokea tu shetani mara nyingine anatokea kwa sahaba. Kuna sahaba wa Kimaka, Muhajirina alipigana na Muansari, na sahaba wa Kiansari akipigana na Muhajirina. Walipopigana wakatokea Muhajirina wanamsaidia nani? Kwa sababu huyu mtu wa Maka alianza ya lal muhajirin, ya lal muhajirin, na mtu wa Madina naye ya lal ansar, ya lal ansar. Sasa njoeni wenzangu wa Madina, njoeni watu wa Maka. Mtume akasema ya qaumi ma da'wat aljahiliya innaha mumtina, enyi watu wangu, mbona mnaitana katika dawa ya ujinga? Hii ni fitna hii. Alfitnata naima man aiqadhaha la'anahu Allah. Fitna ni kitu kilicholala, anaiamsha fitna Allah humlaani muda huo huo. Kwa nini mnaitana hivi? Na mmoja kati ya wale sahaba alikuwa ni mnafiki, akasema lanukhrijanna al-adhallu minha al-a'azz, yani hawa watu tumewapokea wenyewe wanatuletea ujinga kama huyu. Ni Abdullah bin Saluli huyo, rais wa wanafiki, alikuwa anaonekana kama sahaba lakini mnafiki tele. Akasema haya kuna nini hasa? Ambia eti hao watu wa Maka wanatuletea kibesi, watuletea tabu, sisi tumewapa manyumba na mashamba. Asema lanukhrijanna al-adhallu minha al-a'azz, sisi watukufu tutawafukuza wadhalilifu mwetu hapa, tutatoa hawa, tuletea ujinga sisi na umaskini wenu. Mtume alisikia yale. Umar asema ya Rasulullah, da'ani an adriba unuqa hadha almunafiq. Umar huyo alisilimu si mchezo. Ewe Mtume wa Allah, da'ani an adriba unuqa hadha almunafiq, niachie mimi nikakate shingo yake huyu mnafiki kweli kweli. Mtume akasema daa la yatahaddatha an-nas anna Muhammadun yuqtal ashaba, mwache watu wasije akaanza kunena, angalia Muhammad hivi sasa anaua sahaba zake. Mnafiki anakuwa ndani ya Waislamu, na Mtume mara akawa anashindwa hata kuwatambua wanafiki mpaka abainishiwe na Allah. Walikuwepo, waliumiza kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Innal munafiqina fi dariki asfal minan nar, wanafiq wanakuwa chini kabisa katika moto. Na wataalamu wa kuona mbali wanasema ama yule Abu Jahali hakuogopa kusilimu, lakini aliona afadhali afe kafiri kuliko afe mnafiki. Maneno sawa sawa. Sababu mnafiki atapata adhabu mara mbili. Akaona acha nibakie na ukafiri kuliko nkasilimu nikawa mnafiki, nitakuwa mara mbili.
Umeona watu hapo? Hudhaifa ibn al-Yaman, muhifadhi siri za Mtume Muhammad, alikuwa akisumbuliwa sana na Umar. Ambia we Hudhaifa, nitajia hayo majina ya wanafiki na mimi wajue. Akaambia si kazi yako, hadha sirri baini wa baina rasulillah, hii ni siri ya mimi na Mtume hujui. Hudhaifa, basi yaishe, mimi na mimi simo katika wanafiki. Angalia sahaba anajiogopea, lakini mimi na wewe, mimi naona nitakuwa wali inshallah. Mashekhe kama sisi, fala tuzakku anfusakum wa ya'lamu man ittaqa, msijisafishie nafsi, mcha Mungu amjua yeye. Tena Mtume sema taqwa hahuna, ucha Mungu mambo makubwa huko hapo ndani hapo. Peana peana tu, mashallah, mcha Mungu kweli, mashallah, tasbihi, takbiri, tahlili, mcha Mungu huyo. Iko yauma tubla sarai, mnaona shekhe lenu hilo. Haya Hudhaifa, katika hao mimi simo. Je, ni wajueje? Ambia sikwambii, ila nakwambia kitu kimoja tu. Ukimwona Mtume mtu kafa hajaenda zika, basi jua hilo nafiki hilo. Elewa sawa eh? Mtume alikatazwa kuwazika wanafiki, wanatabu. Basi Abu Jahali walivyoingia uwanjani kwa sifa, akaambia Muhammad, si umeyataka? Sasa leo tunaanza vita, tunamaliza Waislamu. Mtume alia tu. Na kabla sasa hapa Mtume akawa anaona aibu kuwaambia, na ashatangaziwa vita. Abu Jahali mnyama, hebu tusemeni mnyama tena, mnyama huyu, sifa gani hizi? Anasema Muhammad, kabla vita havijaanza vitamu vitamu, toa makomando wako watatu na mimi nitoe makomando wangu watatu. Sitaki mwanajeshi komando. Mtume hajabeba makomando. Akamtoa Utba, akasema yalla ya Utba, qaddam ya Utba, Umayya, Shaiba. Hivyo vichaa hivyo. Unamjua Utba? Mnamjua Utba? Mmekwenda Dar es Salaam Zoo nyie, si mliona zile ngamia? Allah, Utba akipanda juu ya ngamia miguu inaburuzika chini, anakunja hivi. Huyu binadamu huyu au mzimu? Alafu anaenda kupiganishwa na kajitu kama mimi. Abdullah bin Mas'ud alikuwa mbilikimu Badiri yule, na ndo alommaliza Abu Jahali. Naam, kam fi'atin qalilatin ghalabat fi'atin kathiratin biidhnillah, mara ngapi watu wachache wakashinda watu wengi kwa idhni ya Allah. Walishinda kwa sababu walikuwa wanasema nahnu qaumun ibta'athana Allah wa quwwatu rusul ma'al mursil. Sisi ni watu Allah katutuma, na nguvu ya anayetumwa iko sambamba na mtumaji. Tumetumwa na Allah na nguvu ya kila kitu, na mwenyewe asema inna batasha rabbika lashadid innahu huwa yubdiu wa yu'id wa huwa alghafuru alwadud. Allah ni wadud na wadudi wake fa'alu lima yurid. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Wa makaru makran wa makarna fanzuru kaifa aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Wa qad makara alladhina min qablihim falillahi almakru jami'a ya'lamu ma taksibu kullu nafsin li'uqba dari wailul likulli afakin athim. Allah na makr. Sasa anasema Shaiba, Shaiba miguu inaburuzika chini, jitu hilo. Utba, huyo Utba, Allah, yani ule mkono wake kaf, Kiganja chake ni mikono ya watu wanne. Idha dharaba aujaa, akipiga kibao anaua, anaua. Shaiba Umayya, huyo Umayya anapigwa mkuki, yani mguu unapigwa mikuki mitatu minne, bado anatembea tu, yani mfupa uvunjiki, unavunjika mkuki. Huyo binadamu huyo. Haya, nendeni pale. Mtume, maansari, watu wa Madina, watu wa Madina wana kiongozi wao anaitwa Saad bin Ubada, na Saad kifo chake aliuawa na jini msituni. Ni habari ndefu. Zilisikika sauti zikisema walam nakhta lahu fuada, za kijini jini, walam nakhta lahu fuada. Tusomeni sana history, historia, sira, ghaya. Hata Qur'ani yenyewe ni historia bwana. Sehemu kubwa ya Qur'ani ni qasas, kisa refu imekuwaje. Haya, Saad akamwona Mtume kana kwamba kuna kitu atakaseme, lakini anaona aibu, akaambia ya Rasulullah, wewe kuna kitu utaka useme wewe, lakini unaona tabu, lakini si tushajua utakasema nini. Unatuogopea sisi kupigana? Sisi tunakuambia, sisi hatukuambii kama watu wa Musa alivyomwambia Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila wa nahnu hahuna qa'idun. We Musa, idhhab, nenda, anta wa rabbuka faqatila, si utaka tukapigane? We nenda na Mungu wako kapiganeni. Mwambie ashike panga na we shika nyundo, ingieni uwanjani we na Mungu wako. Wa nahnu hahuna qa'idun mutanaimin, sisi mtatukuta miguu juu baridi, afu mtatuletea habari mshindi nani. Ya qaumi lima tuudhunani waqad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum, kwani mna kero na Musa namna hii? Sisi hatusemi hivyo. Saad bin Ubada, wa nahnu naqulu laka, mimi na maanswari waliokuwa chini yangu Aus na Khazraj, tunakuambia idhhab anta wa rabbuka faqatila wa nahnu ma'akuma muqatilun, nenda wewe na Mola wako mkapigane, na sisi tumo na nyinyi, tunaingia uwanjani. Acha mimi nipo tayari kupambana na makafiri waliotangulizwa. Basi Mtume akatabasamu, uso wake ukawa unabubujika furaha, wenyewe wanasema kalqita alqamar, Allah, kama kipande cha mwezi. Akasema fadhali, alhamdulillah. Hey, alipotolewa Utba akatoka mtoto wa Utba. Mtume ambia yuko wapi? Aina ibn Utba, yuko wapi mtoto wa Utba? Yalla. Shaiba, alipotolewa Shaiba akatolewa mdogo wake Shaiba, baba mmoja mama mmoja. Umayya katolewa mwanaye Umayya. Wamesimama kwenye safu wanatazamana. Abu Jahali kaona huu mziki huu. Muhammad bwana, mbona umepiganisha mtu na baba yake bwana? Akaambia watoto wakasema hapa hapa mtu na dingi yake, wenyewe wanaita baba dingi, mtu na mzee wake. Badilisha bwana, watu hawezi. Ambia si mnaona wana nguvu, hizo nguvu wamalize kwa watoto wao. Mtume alikuwa na mbinu, kwani hata kipenga kimelia, kila mtoto kadondosha shingo ya mzee wake chini. Pale Makuraishi wa Maka wakaanza kuishiwa na nguvu sana. Wakasema we dogo unamuua mzee wewe, kwa sababu kaka hajasilimu na baba mdogo kasilimu. Ambia kafiri huyu, chake kisu tu huyu. Abubakar ni Siddiqi, alikuwepo kaka yake Aisha, alichelewa sana kusilimu kaka yake Aisha. Nafikiri ni Muhammad ibn Abubakar, alikuwa kafiri kaka yake Aisha, mtoto wa Ummu Ruman. Abubakar alikuwa na wake wanne. Abubakar hataki mtu yoyote, yeye amtafuta yule mtoto tu. Leo uende kula ugali nyumbani wewe, leo utaniona wewe.
Watu wakalalamika, dini gani hii? Ikashuka aya, la tajidu qauman yu'minuna billah yuwaduna man hada Allaha wa rasula walau kanu abaahum. La tajidu, utapata wapi? Utaona wapi? La tajidu qauman, hutopata watu yu'minuna billahi wa rasula, eti wamemwamini Mungu na mtume, yuwaduna man hada Allah wa rasula, wakafanyia mapenzi maadui zake Allah na mtume. Shangilia nao mipira usiku, David Beckham radhiallahu ta'ala anhu yule anakwenda yule. Maadui wa Allah na mtume, lau kanu abaahum, hata wawe baba zao wamewazaa, ndo wale maswahaba au abnaahum, au watoto wao, ndo huyo Abubakar na mtoto wao, au ikhwanahum, au ndugu zao, au ashiratahum, au jamaa jamaa zao. Kataba fi qulubihimul iman, ameandika Mungu katika nyoyo zao imani. Wa ayyadahum biruhin min, ameithibitisha, ameitilia nguvu imani katika vifua. Na vita hivi Mwenyezi Mungu alivisimulia katika Suratu Anfal. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, kumbukeni kipindi mnamuomba Mola wenu akakuitikieni. Huyu ni mtume ndo aliomba. Anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin. Ghafla akateremsha katika vita vile Furqan, ndo Badr, na kuna Badri kubwa na ndogo. Badr ni pahala, japo Badr ni mwezi pia. Akateremsha kundi la malaika 1000. Katika vita vile Ibilisi lain aliwaahidi washirikina akiwaambia, mimi nitakusaidieni kumaliza Uislamu. Ibilisi zamani alikuwa akionekana, akaenda na koti lake, lakini Ibilisi aliwatia wenzie mkenge, akatoka mbio. Unajua kwa nini? Aliona malaika wanashuka kutoka mbinguni wamevaa vilemba vya kijani wakiongozwa na amiri wao Jibril, raisul malak. Istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfil malaikati murdifin wama ja'alahu Allahu illa bushra walitatma'innu bihi qulubukum wama nasru illa min indillah inna Allaha azizun hakim. Wama nasru illa min indillah, huwa ushindi wa malaika haujaja kwa jini, min indillah, umetoka kwa Mungu. Wama ja'alahu Allahu, na Mungu hakuyafanya hayo, illa bushra, alikuwa anataka mufurahi. Baada ya dhiki faraja, hakuna dhiki wa dhiki bwana. Mwenyewe anasema Mtume, innal karbi ma'al faraj, inna ma'al usrin yusra, dhiki na furaha, uzito na wepesi. Wama ja'alahu Allahu illa bushra, Mungu hakuyafanya ila alikuwa anataka kuleta furaha, walitatma'innu bihi qulubukum, na ili nyoyo zenu zipate kutumaina, kutulia, kwa sababu watu walikuwa na wasiwasi wa kufa, wa kifo, watu 1300 wapi na wapi, ili nyoyo zitulie. Inna Allaha azizun hakim, kwa sababu Mungu azizun, ana nguvu, simlimwomba anaweza. Walillahi junudu samawati wal ard wala ya'lamuhu illa hu, ana askari mbinguni ardhini, hakuna anayejua ila yeye. Idh yughashikum, kwa hiyo inna Allaha azizun, ana nguvu, hakimun liannahu wadaa kulli shay'in fi mawazinihi, ana hekima kwamba kila kitu anakiweka kwa time yake. Hivi sasa ndo time tena. Angalia vita hivi vya Furqan, idh yughashikumun nuasu amanatan min, kumbukeni hapo hapo kwenye Badri akakutieni usingizi. Nuas ni naum, idh yughashikumun nuas. Haya, nyinyi mshawahi kumwona mtu kwa vita akalala? Watu wamekaa maadui, kila mmoja anaanza kukoroma. Allah wa yunazzila alaykum minas samai maa, halafu hapo hapo akaleta mvua. Hii mvua ilikuwa ina kazi nyingi Sheikh. Litahirukum bih, kwanza ili kutwahirisheni alokuwa na janaba akoga. Wayudhhiba ankum rijza shaitan, halafu akuondosheni uchafu na hofu ya shetani ilitawala. Shetani anatia wasiwasi alladhi yuwaswisu rijza shaitan waliyarbita ala qulubikum, mvua hiyo alafu iongeze imani katika nyoyo. Mvua hiyo ilikuwa ya miujiza. Waliyuthabitu bihi alaqdam, lakini pia ithibitishe nyayo zenu. Unajua zilithibitishwaje zile nyayo zao? Ile mvua iliongeza imani, iliwatahirisha, iliwapa uthubuti wa miguu, kwamba kale kamvua kalivyopiga Mwenyezi Mungu alileta zalati, utelezi sio wa dunia ya leo. Kila akikanyaga kafiri mweleka asimame. Lakini Muislamu akikanyaga utafikiri amevaa vile viatu vinaitwa nini, njumu, adondoki. Sawa, adondoki. Na wale sanadidu Quraishi, maini na vigogo vya Makuraishi ndo vilienda Utba, Umai, yani wale wakubwa wote, Kibid, Akbad, Watihal, mabandama na maini ndo walienda, watu wa Maka yenyewe, na hakuna alokubali kukosa. Hata ami yake Mtume Abu Lahabi alitiania aende Badri kwa usongo aliokuwa nao kwenda kumpiga mwanaye, ikawa binti yake mwanaye anaumwa, akamtuma mtu kwenda kumwakilisha, na mimi kaniwakilishe sehemu yangu, na yule mwakilishi wake akafa. Kwa hiyo ilikuwa afe yeye katika vita vile Abu Lahabi. Ndo watoto wadogo wawili, kwa sababu kuna utelezi, wanauliza ama huyo Abu Jahli yuko wapi? Huyo Abu Jahli yuko wapi huyo? Na watu wakamwambia, ah, wewe wamuuliza mtu hatari kweli kweli, wewe unamuulizia nini? Ambia mimi huyo ndo namtaka, anamsumbua sana Mtume, taka mpaka tumalizane naye. Watoto ambia, ah, shauri zenu watoto, ama Abu Jahli yule pale. Wakamkabili mtu mzima, utashangaa, wacha wampige panga kweli kweli, kila akijaribu kurudishia anateleza, wanamkunguta panga kweli kweli. Mara wakamdondosha mtu mzima afa. Arrahman allama alquran. Suratu Rahman hii ni sura makia, ilishuka Maka hii, na ilivyoshuka Mtume alisema waman mustaidu minkum ayatuha sahaba, nani atakuwa tayari akaisome hii sura kwa makafiri? Na makafiri hawapendi kusikiza Qur'an. Akatokea mtu mfupi Abdullah bin Mas'ud akasema mimi. Mtume akasema jamani wewe. Akaenda, alipofika, ya ma'shara aljinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ard la tanfudhuna illa bisultani fabiayyi alai rabbikuma tukadhiban. Anayumba kwa madaha. Abu Jahali akaamka akamtukana, ambia ya ruwayal ghanam, we mchunga kondoo wewe, alokupa Uhodari wa kuja kutusomea maneno ya Muhammad mbele yetu ndani. Anazidi kusoma, akaja, alikuwa akitembea na magogi ile sifa. Alipofika naye ana mkono mkubwa, kipande cha mtu, akamfumua kikofi si cha kawaida usoni, kapasuka pasuka chini, haoni hata mbele, anaona nyota nyota, wanacheza maskhara na kibao wewe. Anakuja anabebwa, anapelekwa kwa Mtume. Mtume ambia, unaona bwana yaliyokukuta sasa. Nikisema hivi nikajua atatokeza mwenye nguvu kama Umari au mwenye jamaa akipigwa hakubali, lakini baba wewe asema nipeni afya, nitibieni niende tena nikasome, kwa sababu yule bwana akikiriika mimi ndo nafurahi, na lile ulilotaka litakuwa kupitia wewe. Sasa katika vita vile vya Badri, Abu Jahali kadondoka chini, akaja Abdullah bin Mas'ud. Alipofika akanyanyua mguu wake wa kushoto akamwekea kifuani. Abu Jahali aisee, jamaa lina dharau, ulishataka kufa Afrika, amka kidogo. Salala salala. We mchunga mbuzi bwana, rafiki yangu unaniwekea bwana kama mimi mguu kifuani mwangu, mtoa takataka ya mguu wako nipe vizuri. Akaambia leo ndugu yangu mimi ndo nakumalizia, yani leo. Akaambia basi kabla hujanimaliza na mawili, naomba ufikishe ujumbe kwa Muhammadi, mwambie hivi sasa kweli, innal mauta la sakarati, mauti machungu, na ninaona ainul yaqin, kifo, naona pepo, naona moto. Nikimkubali Mungu atanihurumia, lakini nikimpinga naenda pale motoni sasa hivi. Saatu sufur, hebu sema saatu sufur, dakika ya mwisho. Lakini mpaka hii dakika ya mwisho mwambie Muhammad sikubali kumfuata, niko tayari kuingia pale motoni. Mwambie mimi naenda, welcome to hell, naenda zangu jahannama. Makafiri walikuwepo. Mtume akapelekewa habari hizi na Abdallah bin Mas'ud, ambia ya Rasulullah, jamaa kaniambia 1 2 3. Mtume akawa mnyonge sana, akasema ama kila zama au kila umma au kila wakati una Firauni wake, lakini Firauni wangu mimi sasa natangaza rasmi ni Abu Jahal, lakini Firauni wangu huyu mimi ashaddu min Firauni Musa, wangu mimi anamzidi Firauni wa Musa. So Firauni wa Musa alivyoona mambo mazito, qalu amanna bi rabbil alamin. Rabbil alamin nani? Rabbi Musa wa Harun. Ndo kaamini sasa Mola wa Musa na Harun, mpaka malaika ambia alana walaqad asaita min qablu, hivi sasa ndo unakumbuka shuka kumekucha mwehu wewe. Akatiwa kibao kidogo na Sayyidina Jibril, nyamaza. Lakini alitaka kusilimu Firauni wa Musa, lakini huyu mpaka dakika ya mwisho. Basi malaika wakaingia wakaanza kushambulia, wanawasaidia sahaba katika vita hivi vya Furqani, vita vya Badr, ambavyo pia ndugu yetu tunayemsoma hapa Ka'ab bin Malik hajaenda katika hivi vita. Sikiliza sasa vizuri, namaliza. Katika vita hivi waliuawa karibia wote na 70 asira, wakatekwa 70, mateka 70, wakafa wale wazito wazito wote katika vita hivi, wakauliwa na masahaba. Masahaba walikufa, walikuwa 300 na walikufa wachache sana, idadi imenitoka sasa hivi nitakupeni. Wachache sana ndo walikufa. Umeelewa sawa? Katika vita hivi mateka 70 asira. Abdallah bin Masudi akakamata jamaa limeenda hewani kweli kweli, kalitia kabari, kwani hiyo kabari yenyewe analifikia yeye mfupi, kalishika hapa kiunoni, twende na unaambiwa kila akilivuta hivi. Alipofika mpaka kwa Mtume akasema, ya Rasulullah, nimemleta mkorofi huyu tumshughulikie, funga. Yule bwana akasema, wallahi hujanileta, nimekuleta nitakuadhibu. Ambia hujanileta, kibao changu kimoja we na kuua wewe. Ya Rasulullah, unaona dharau hizo, unaona dharau, na wakati mimi nimemleta. Mtume akaambia, ni kweli hujamleta, Laqad a'anaka Allahu min almalaika. Humwezi huyu, Mungu alikusaidia kwa malaika. Yule sababu, kweli, laqad samitu qila wa qala, nilisikia maneno yakinenwa. Ambia ma samia, ulisikia nini? Asema wallahi laqad samitu aqbil ya Haizum, aqbil ya Haizum, ya Haizum, aqbil ya Haizum. Nilisikia aqbil Haizum, piga denge huyo, kamata huyo, piga. Ma maana Haizum ya nini? Maana Haizum? Asema huyo alikuwa ni farasi wa malaika. Sallu ala nabii. Ambia mimi nashangaa kuna kafiri mmoja, Abdallah bin Masudi naye anazidi kuongeza. Pia kuna bwana mmoja nilikuwa nataka nimtie panga, yani nimetiania tu shingo imedondoka. Allah. Bwana mmoja akaambiwa nenda zako Maka katangaze watu wazito wamekufa. Akaja mpaka Maka. Mashara Quraish, mashara Quraish, nahnu mutawasira al-ahzan, wanyonge jamani, kuna nini? Abu Jahal qad mata, Umayya qad mata, Uqail qad mata, Utba qad mata, Shaiba. Watu waambia wewe mpuuzi nini wewe, una akili wewe? Nani atakayewaua watu hao? Vita hivyo. Sasa sawa eh? Hayo mambo ya huko yametokea jamani. Kuna mtu mmoja ni mbaya sana, mkorofi sana, anaitwa Ukail. Akajificha pembeni, naye ni katika ahli shura wa barnamano Quraishi, wabunge lao Makuraishi. Akasema ala, huyu unaona kichaa huyu, hebu muulizeni na Ukaili naye kafa. Ambia kaifa Ukail? Ambia hajaenda vitani, hajafa. Watu wakawa na wasiwasi, ama kweli au si kweli? Akamwambia hata wewe babako kafa. Ha! Huyu bwana ana roho mbaya, haijawahi kutokea katika mushirikina wa Maka, haijawahi kutokea. Anaitwa Sharran Nas. Akasema wallahi lazima nimuue Muhammad. Akatia panga lake sumu nzito. Alivyolitia lile panga lake sumu, akaanza kumfuata Mtume Muhammad, anamtafuta kullu mursadin, kila kichochoro. Alivyompata Mtume, sahaba wote wakasimama, ambia ya Rasulallah, asharra nnasi yajiu, asharra nnasi yajiu ya Rasulallah, mtata wa watu kuliko hao kina Abu Jahali, hiyo ni kopi. Anakuja na huyu watu 20 30 anatafuna mara moja. Kidume alivyoingia pale akamuona Mtume akaambia, an'im sabaha ya Muhammad, an'im sabaha, mun'im sabaha. Hizo ni salamu za kabla ya Uislamu hizo, kama mambo vipi, shikamoo mzee. An'im sabaha, unajibu an'im sabaha. Mtume akaambia laqad anzala Allahu ajmala wa a'la wa afdal tahiyya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mungu katuteremshia maamkizi mazuri yalokuwa bora, sio an'im sabaha, assalamu alaikum. Unasemaje? Unajua alisemaje? Kesho tunaendelea na kisa chetu inshallah. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu.